Alhamdulillah, alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadan wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'du, faya ayyuha al-ikhwatu al-muslimun. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin bashiran wa nadhira. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, nakuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah mtukufu anatuambia katika aya ambazo tumezitanguliza hapo kabla, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin bashiran wa nadhira. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tumo katika kipindi kigumu cha ndugu zetu wa Palestine na yale yanayojiri huko katika ardhi ya Kudusi, tukumbushane basi nini kinatupasa sisi kama Waislamu tulio nje ya pale Palestine, tulio nje ya pale Kudusi na maeneo mengine duniani, juu ya madhila na unyanyasaji na ukatili unaofanywa na Mayahudi laanatullahi alaihim dhidi ya ndugu zetu wale wa Palestine. Taala umai, basi njoo pamoja nami ili tuende tuone nini hasa sababu ya jambo hili, na je, sisi kama Waislamu wa Tanzania nini kinatupasa juu ya wenzetu wale ambao wanapitia machungu mengi kwa sababu ya dini yao. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika wale ni vijana. Hamas ni vijana, fityatun amanu, vijana waliomwamini Mwenyezi Mungu, wazidnahum huda, na Mwenyezi Mungu naye amewaongezea uongofu. Mambo yanayofanyika pale Palestine huwezi kuamini. Amini usiamini, nchi nzima ya Palestine sasa hivi ni kiza kitupu, haina umeme, haina maji majumbani wala mahospitalini wala mashuleni wala wala wala. Aina al-Arab? Aina quwwatul Arab? Wako wapi Waarabu? Wako wapi wale umoja wa Waarabu? Lakini aina almuslimun? Wako wapi Waislamu na yale yanayojiri pale katika ardhi ya Kudusi? Ardhi ya Kudusi ni ya kwetu sisi Waislamu. Tambua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuagizwa kuelekea Maka kwenye haram, ikiwa ni Al-Kaaba, alikuwa anaelekea kule katika swala zake zote. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika tunakuona Muhammad unanyanyua uso wako katika mbingu, kwa kuona labda nini hichi kibla kiko huku na mimi nilitamani nielekee huku Maka. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kwa hakika kweli kabisa tutakielekeza kibla chako hicho ambacho unakitamania katika nafsi yako mpaka utaridhia wewe. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, na kwa hakika tutakupa wewe Muhammad yale mambo ya kheri mazuri mazuri mpaka utaridhia. Moja ni jambo hili ambalo alitakiwa kugeuza tahwilu alqibla min alqudusi ila Makkatul Mukarrama, kugeuza kibla kutoka kule Qudus ambako Mayahudi laanatullahi alaihi leo wanakushambulia, akaelekezwa huko katika Maka iliyotukuka, na Mungu anatuambia wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, na kwa hakika Muhammad tutakupa wewe maombi yako tutayakubali mpaka utaridhia. Ndugu zangu Waislamu, yanayojiri pale Palestine, Qudus, ni mambo ya kinyama sana, ni mambo ambayo Ukiyatazama unatokwa na machozi. Wale vijana wa Hamas hawana kosa lolote. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Nani hajui kama Palestine wale Hamas na Israel wanapigania ardhi yao, nchi yao kwa muda mwingi? Maana wengine wangejiuliza kwa nini Hamas? Hubbul watani minal iman, kuupenda nchi yake mtu ni katika iman. Sisi lazima tupende Tanzania. Siwezi kupenda Kenya wala Uganda. Tanzania ndiyo nchi yetu, lazima tuipende, lazima tuhakikishe amani inastawi. Hamas nao ni the same case, wanakwenda hivyo hivyo, wanapigania nchi yao kwa muda mwingi sana. Waisraeli ni wavamizi na hakuna hajui. Ni Ashkenazi waliotoka Ujerumani katika mwaka 1948 baada ya vita vya pili vya dunia, wakaanza kuvamia humo na kujigawia ardhi ya Palestine. Kwa nini tunaisemea Palestine? Palestine ni yetu, inatuhusu Waislamu wa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa taarifa zetu, pale Palestine katika ardhi ya Qudus ndipo mtume alipokusanyiwa mitume wote wakati anatengeneza safari yake ya kuelekea mbinguni. Samaul Ulia, akakusanyiwa mitume minal anbiyai wal mursalin wote, akaambiwa hawa hapa wasalishe, salimiana nao, alafu akateremshiwa ngazi Mi'raj kutoka kule akapanda kupitia huyu mnyama Brak ambaye alitoka naye Maka mpaka pale Baiti Maqdis Palestine. Kwa nini tusiseme? Kwa nini isituume? Katika rules za vita hasa za Kiislamu, kawaid, ni haramu kabisa kwa wanajeshi kufanya mambo haya ambayo nitayataja. Imeharamishwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikitokea hivyo, yametokea machafuko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anasema la taqtulu al-atfal, watu wasiwaue watoto. Hichi hatujakishuhudia Qudus. Wale washenzi wanawaua watoto na kuwatoa kina mama majumbani kwao uchi wa binadamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La haula lana wala quwa, hatuna nguvu sisi, lakini lazima tuseme, lazima tuchukie, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu madhila wanayofanyiwa ndugu zetu Waislamu wa Palestine. Ma anzala Allahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hajateremsha hoja hiyo kwamba wafanyiwe yale. Wanawaua watoto wachanga. Makaburi ya halaiki tumeyashuhudia, maana wanawekwa tu, wanalazwa mule. Alafu walivyokuwa washenzi hawa Mayahudi, wakati hawa wanaojiita Human Rights Watch kina Marekani na wenzake wameshachonganisha, wameshafanya wanayoyafanya, wanapeleka misaada. Mayahudi wanafunga njia kabisa ili kusingie msaada wa aina yoyote ya kibinadamu. Hawa ndiyo Mayahudi, na hawa ndio ambao wamelaaniwa kutoka pale walipomkataa Nabii Musa alaihi salam. Zitaendelea laana zao ila an taquma saa, mpaka kisimame kiyama. Maadama hawataki kufuata maagizo ya Mungu, hizo laana zitaendelea na ufisadi katika ardhi tutaendelea kushuhudia. Msiwaue watoto wala nisaa wala wanawake. Wala taqta'u shajaratul athmiratu, wala hampaswi kukata miti ya matunda. Tizama Uislamu ambao ni dinul amni wal istiqrar, ni dini ya amani na utulivu, walaisa dinul irhab, wala sio dini ya ugaidi kama wanavyosema hawa. Kumbe magaidi ni wao. Kwa nini unawaua wanawake hawana hatia? Kwa nini unawaua watoto wasio na hatia? Kwa nini unazuia misaada ya kibinadamu? Palestina haina tu wale Hamas na Waislamu. Tutambue Palestina wako wasio Waislamu wanauawa pia. Na Uislamu ni dinul amn. Mtume wetu huyu Nabiur Rahma, Nabiul Insani, ni mtume wa huruma na ni mtume wa binadamu.
Hata kama si Waislamu hujapaswa kuwaua pia. Wapo watu wengine si Waislamu. Kama mtakumbuka, kuna kanisa kubwa pale Palestina linaitwa Kanisatul Qiyam, ambalo aliingia Saidina Umar akafanya mijadala na askofu mmoja pale ndani. Wamevuruga kila kitu hawa Mayahudi bila ya kujali hawa ni wanadamu na hawa pia kama si Waislamu basi wana ile sehemu ya binadamu. Haitakiwi kuwaua watoto wala wanawake wala kukata miti ya matunda. Haya yote Mayahudi hawajayazingatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pale Maka, wakati ambapo tayari imekuja fathu Maka, wameshashinda Waislamu na hawa washirikina wa Maka wako ndani ya kumi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameingia mikononi, hawana cha kufanya. Mtume akawa anawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mnafikiria leo nitakufanyieni nini nyie wa Kureishi ambao mlikuwa mnanidhalilisha, mnanipiga na kunitukana pale Maka? Leo Uislamu imekuwa dola, mnadhani kitu gani nitakufanyieni? Makureishi wanaulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa kuwa waliona hawana cha kufanya, wakasema anta ibnul karim, wewe ni mtoto wa mkarimu, wa ibnu akhul karim, tena ni mtoto wa ndugu yetu mkarimu. Wakaite wakaite wakaite, wakasema na mengi mengineyo. Mnadhani nini nitakufanyieni baada ya yale mlionifanyia? Kwa sababu tit for tat, baada ya kisa mkasa, mambo yalikuwa kwenu mkawa mnatudhalilisha. Leo dola imekuwa ya Uislamu, fathu Maka, nini mnadhani nyinyi tutakufanyieni na mimi nikiwa amiru daula? Makureishi hawana cha kusema, hawana cha kufanya, wamesalimu amri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nendeni, hakika nyinyi mko huru kabisa. Nendeni, nendeni hali ya kuwa mkiwa na amani, mko huru. Sallu ala nabi. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye mtume ambaye amekuja kuleta ubinadamu, amekuja kuleta huruma, amekuja kupatanisha umma. Wakaja masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, kwa nini hawa huwaombei dua? Walikuwa wanatusumbua na leo wameingia katika kumi zetu. Nini mtume anasema? Nabiyu insani, huyu ni mtume wa kibinadamu, tena nabiyu rahma, ni mtume ambaye ameletwa kuwahurumia wanadamu. Anasema lam ub'athu li'anan, sikuletwa mie kuja kuwalaani watu. Wa innama bu'ithtu rahma, hakika nimetumwa kuja kuwarehemu watu. Hawa walikuwa hawaelewi jambo wanalofanya, na leo wamekuwa chini ya mikono yetu. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni hali ya kuwa nyinyi mko huru. Huu ndio Uislamu. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mayahudi hawavipitii vitabu hivi? Kwa nini hawaisomi Quran? Kwa nini hawasomi Taurati? Kwa nini hawasomi Injili wakafaidika na mafunzo haya ambayo dini zote zimekataa kuwaua watu ambao hawana hatia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu na maudhi ya mdomo wake na mikono yake. Lakini kama hilo halitoshi, akasema almuslim man salima nnasa min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika na adha Waislamu wengine kwa maudhi ya mdomo wake na mikono yake. Ndugu zangu Waislamu, dini ya Uislamu ni dinul amr wal istiqrar, dini ya amani na utulivu. Hata maamkizi yetu tunasema salamu alaikum, amani juu yenu. Maamkizi ya watu wa peponi wataamkiana kwa hayo, Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani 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 juu yenu, kwa hakika mmefanya vizuri nyinyi mambo yenu. Vipi leo wanasema ni dini ya ugaidi? Vipi leo wanabadilisha mawazo? Tumeshuhudia hapa vita vya Ukraine na Russia. Mataifa yote duniani yalipiga kelele, misaada ikaachwa ingie ndani mule, na kila aina ya ushirikiano ikiwa inatolewa kwa Ukraine. Palestine si wanadamu? Palestine hawapaswi kufanyiwa haya waliokuwa wanafanyiwa Ukraine? Kwa nini Marekani na mataifa mengine yanayojifanya ndo yanasimamia haki za wanadamu yamekuwa kimya? Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Hamas, Palestine, Qudus hawana kosa lolote lile isipokuwa an yu'minu billahi al-aliyil azim, kumwamini kwa Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho ndilo kosa ambalo linaonekanwa kwa Mayahudi ndo kosa. Ulimwengu wote unafahamu kwamba Kudusi, Palestine ni ardhi ya wana Palestine, si Mayahudi. Lakini kwa sababu ya Uislamu na propaganda na mawazo mgando kwamba Waislamu ni magaidi, hapana. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kila kitu cha kuwafanya hawa washirikini, lakini anasema sijaja kuwalaani watu, sijaja kuwatusi watu, wala sijaja kuwaadhibu watu. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nilitumwa kuja kukamilisha tabia njema. Uislamu ni tabia njema. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ambayo inaheshimu hata dini nyingine, inaheshimu hata wasio Waislamu, kwa sababu udugu umegawika sehemu mbili, ukhuwatul Islam wa ukhuwatul insani, ule udugu wa Kiislamu na udugu wa kibinadamu. Kama huyo si Muislamu, basi ana udugu wa kibinadamu, na binadamu wamefanywa bora kuliko viumbe vyote. Kwa nini unaua tu watu hawana hatia? Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa mawazo hayo yamekuwa mgando na watu kwa kuwa wanautaka ulimwengu, Mayahudi wanaanza kupandikiza Uislamu kwamba ni magaidi na vitu kama hivyo. Nini Allah anatuambia? Udhina lilladhina yuqatilunahum biannahum dhulimu, wameshapewa ruhusa wale Waislamu ambao wametulia na amani, hawataki kokoro, hawana fujo yoyote duniani, lakini wakaanza sasa kufanyiwa maudhi kwa maksudi. Nini anatuambia Mwenyezi Mungu? Udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu, wameshapewa ruhusa wale ambao wanapigwa wanauawa bila sababu zozote, biannahum dhulimu, kwamba wao wamedhulumiwa, wamepewa ruhusa sasa kupambana. Wa annahum ala nasrihim laqadir, na hakika yao Mwenyezi Mungu juu yao ni mwenye kuwawezesha, kuwapa uwezo na kuwanusuru. Kwa hiyo Hamas ama Palestine, mapigano yao yale si ya kawaida, mapigano yao si ya kawaida, na wako katika jihad. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja siku moja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Arrajulu yati yuridu mali. Mtume yule kijana anauliza, ya Rasulullah, amekuja mtu anataka mali yangu. Kwa leo angekuja mtu anataka mke wako, anataka kitu chako ambacho ni asset yako, alafu bila tatizo lolote lile anataka apore tu kwa nguvu. Mtume akawa amejibu nini? Yule kijana anauliza, nifanyeje ya Rasulullah? Madha af'ali ya Rasulullah bihadha rajuli, nifanye nini kwa kijana huyu ambaye anataka kupora mali yangu kwa nguvu? Qala, akasema Mtume, faktuluhu, pambana naye kadiri ya uwezo wako, pambana naye. Akasema yule kijana, fa in qatalani, kama atapambana na mimi je? Fakatiluhu, naye pambana naye. Kijana akauliza tena, fa in qataltuhu, kama nitamuua je? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza majibu yake. Kama utapambana naye kwa haki yako, Anataka kukudhulumu, pambana naye na ikibidi muue. Nini Mtume anatujibu? Kama atakufa huyu ambaye anataka kukudhulumu, kama hawa Mayahudi wanachokifanya pale Palestine, Mtume anasema fahuwa finnar, huyo yeye atakuwa ni motoni moja kwa moja. Fa in qatalani, kama ataniua mimi, fa anta shahidun, wewe utakuwa shahidi. Sallu ala nabi. Hamas, Palestina kwa ujumla, katika ardhi ya Qudus na yanayoendelea, wale wanakufa mashahidi, na Mwenyezi Mungu awape nguvu na awashindishe katika unyama ule unaoendelea. Fa anta shahid, wewe ukiwa unapambana kwa ajili ya haki yako utakuwa shahidi. Palestine na Hamas wanapambania ardhi yao ambayo ipo kwa siku nyingi. Hubbul watan min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Maskatu rasi, pale ndiyo ardhi uliozaliwa, unamsujudia Mungu pale. Kwa hiyo una haki yako ya kulinda kwa namna yoyote ile. Na hapa tutoe wito kwa baadhi ya Waislamu ambao wanadhani kwamba kile kinachoendelea Palestine ni kwa sababu ya upumbavu wa Hamas. Huo ni msiba, na huo Muislamu huyo ni kuto kujielewa na kujengwa inferiority complex, mawazo mgando na wasio Waislamu, kwamba hapa hawa kila siku wao wanapambana na hawa, wanapambana kwa ajili ya haki yao, wala hawajadhulumu. Mayahudi ndo wamedhulumu, wamevamia ardhi ya Palestine, ardhi ambayo ina matukio mengi. Sikiliza basi nini Mtume anatuambia kuhusu Palestine na ardhi ile ya Qudus. Yuhsharu nnasa yauma alqiyama ala ardhi Qudus, watu siku ya Kiyama watakusanywa pembe zote za dunia. Moto unarindima kuwakumba watu, kuwasukuma watu, na wataenda kukusanywa katika maeneo yanaitwa Qudus pale Palestine. Watu wote watakusanywa pale siku ya Kiyama. Lakini pahala hapa ndipo alipolala Nabii Ibrahim alayhi salam na manabii wengine. Kwa nini tusizungumzie Qudus? Kwa nini isitume Qudus? Al-Qudus lana wa huwa yakhusuna, Qudus ni yetu sisi Waislamu na inatuhusu. La haula lana wala quwa, hatuna nguvu, lakini tutasemea, na kama haitoshi kusema tutachukia. Kama haitoshi kuchukia, tutamwambia Mwenyezi Mungu afanye lile ambalo anaona linafaa kufanya kwa wale Mayahudi wanaofanya unyama katika ardhi zile pale, ardhi takatifu. Ndugu zangu Waislamu, Qudus pia ni sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapelekwa Mi'raj, tumetangulia tunazidi kusisitiza, ndipo ambapo alikusanyiwa mitume wote anbiya wal mursalin. Kabla ya kupandishwa mbinguni, ametoka na mnyama anaitwa Buraq mpaka pale kwenye Palestine Qudus, na akaambiwa waangalie mitume hawa wote wakague, alafu utapanda samaul ulia huko kufuata wito wa Mola wako, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Mwenyezi Mungu atakupa mpaka uridhike. Kudusi hii, Palestina hii ndo ilikuwa kibla cha mwanzo ambacho mtume anaelekea huko, mpaka ilipokuja tahwilul qibla, kugeuzwa kile qibla kutoka Bait Maqdis kuelekea Maka al-Mukarrama. Allah anatuambia qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tunakuona unanyanyua nyanyua uso wako juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, basi kwa hakika kweli tutakuelekeza huko kibla hicho ambacho unataka uelekee mpaka utaridhia. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, na tutakupa Muhammad katika mambo mazuri mazuri ya kheri mpaka utaridhia. Katika hayo mengine atakayopewa ama aliyopewa ni kugeuzwa kibla kutoka Bait Maqdis kuelekea pale Maka al-Mukarrama. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika yanayoendelea Palestine ni mengi na ni makubwa zaidi na ni unyama ambao haujapata kutokea duniani. Wanawake wanauawa, watoto wadogo wanauawa, makaburi ya khalaiko ya viumbe ni mengi. Husikii ulimwengu wote wa magharibi kusemea jambo hili.
Nini? Kwa sababu wanaouliwa pale ni Waislamu wanavyodhani, lakini hata wasio Waislamu wanaiona nyota ya jiwe pale, kwa sababu wapo wasio Waislamu katika ardhi za Qudus. Na tumeshasema Saidna Umar alifanya mijadala na askofu katika kanisa pale, Kanisatul Qiyama. Vipi sasa unakuja kuwaua Waislamu na wasio Waislamu bila hatia? Misaada inataka ipelekwe, wewe unasema hakuna ruhusa. Lakini Ukraine na Russia ilipokuwa anapigwa yule kafiri mwenzako, ulikuwa unapiga kelele. Hii sio binadamu, hii sio human right ile ambayo mnajifanya mnasema mnatumia haki za wanadamu. Is not fair, si sahihi. Na tunawaambia, tutamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo Ijumaa, wallahi kama Hamas na ardhi ya Qudus ni halali yetu Waislamu, Mwenyezi Mungu ataonyesha na ulimwengu wote utapata habari kwa Mayahudi na washirika zake wanayofanya Mayahudi. Hatuwezi kukaa kimya. Watu wanakanyagwa kanyagwa, wengine wanatiwa mpaka silaha katika sehemu za siri. Ni unyama wa ajabu ajabu sana. Na unapoona mtu anachezea amani, lazima upambane naye kwa vyovyote. Amani ndo jambo ambalo linatakiwa kusimamiwa kwa namna yoyote ile ambayo itawezekana. Uislamu ni dini ya amani, dinul amni wal istiqrar, walaisa dinul irhab, wala si dini ya ugaidi. Wasiwe watu wanapandikiza mambo yao alafu wanaleta. Tizama, Mtume alikuwa na kila sababu, inakwenda milima Maka kumwambia Mtume, hawa wamekufanyia mambo mengi mengi, hebu sema tunao uwezo wa kuwasagasaga alafu kusiwe chochote.